Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko wilaya ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kisota. Tuko jirani na shule ya Genesis. Ndugu mpendwa, bado tunatafakari kwenye kipindi chetu kinachosema anza na Bwana au amka na Bwana. Kwa nini mbingu zilifunguka? Cha kwanza tumeona ilikuwa inaonyesha maono ambayo Isaya aliyatabiri au Ezekieli kwamba sasa yanatimilika au yanaonekana sasa katika hali ya kawaida. Jambo lingine tunalojifunza, mbingu kufunguka wakati Yesu anabatizwa, ilikuwa inaonyesha ukombozi wa wana wa Israeli kupitia majini kutoka Misri. Ilikuwa inaonyesha ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani kupitia majini. Kumbuka wana wa Israeli walipotoka Misri walizunguka sana, lakini kuna mahali kuna wana wa Misri waliwafuatilia. Mbele ya Waisraeli wanaangalia mbele yao kuna bahari, kuna mto, kuna maji. Nyuma yao wanaangalia jeshi kubwa la Misri linakuja. Kwa hiyo kibinadamu wakawa na hofu, wakawa na wasiwasi, wakawa na mashaka. Ndio unaona ukiwafuatilia sana, ukasoma habari zao, ilifikia wakati wananungunika, wanamwambia Musa, turudishe tu Misri, tulikuwa tunataabika lakini tunakula. Hiki kilikuwa ni kipengele kimojawapo ambacho wanaangalia jeshi kubwa, jeshi hodari linakuja kuwaangamiza, kuwavamia, kuwateketeza, kuwaua. Lakini mbele yao wanaona maji, hakuna njia, wanaona ni bahari imejaa tele, hakuna pa kupita, hakuna pa kukimbilia. Lakini ndugu mpendwa, Mungu akiamua kufanya jambo ameamua. Hata kama kuna jeshi kubwa la watu waovu wanainuka juu yako, na kuambia ukiwa sawa sana mapenzi ya Mungu, Mungu atakushindia, Mungu atakupigania. Tunaona Mungu anawapigania wana wa Israeli. Mungu anatengeneza njia mahali ambako hapakuwa na njia. Mungu anapasua bahari kupitia Musa na fimbo yake, njia ikaonekana, wana wa Israeli wakapita. Huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu, tunayemtukuza, tunayemsifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mbingu kufunguka inatuelezea, inatuonyesha, inafanya timilizo ya bahari ilipogawanyika sehemu kuu mbili, wana wa Israeli wakapita. Hichi tunachojifunza hapa, hatuna kingine. Hilo ni jambo mojawapo tunalojifunza. Ukisoma kwenye Isaya 63 utapata kitu hicho, na Isaya 64 mstari wa kwanza utaona hicho kitu. Ndugu mpendwa, fahamu tu kwa nini mbingu zilifunguka. Mojawapo ilikuwa inaonyesha maono yaliyotabiriwa kwamba sasa yanakwenda kukamilika.
Lakini cha pili ilikuwa inaonyesha ukombozi wa wana wa Israeli kupitia majini. Kwa hiyo nikuombee, nataka tu nikufundishe maana ya hapa uelewe. Unaposoma hapa ujue kwa nini mbingu zilifunguka, kwa nini sauti ilisikika, kwa nini Roho wa Bwana alishuka juu ya Yesu. Na wewe tafakari, ulikuwa ni mtumwa, ulikuwa kwenye kifungo, ulikuwa kwenye utawala wa shetani, lakini yupo mtu aliyekuletea habari njema, yupo mtu aliyekuletea Injili, ukahubiriwa Injili, Injili ikakuchoma na ukaamini, ukatubu, ukaungama, ukaamua kumfuata Yesu Kristo. Kama wana wa Israeli walipokuwa ni watumwa wanatumikishwa Misri, lakini kupitia Musa, Musa akawatoa Misri, anawapeleka kwenye nchi ya Kanaani. Ingawa kulikuwa na vikwazo vya aina mbalimbali, lakini ndugu mpendwa, wale ambao Mungu alikusudia kufika walifika. Na wewe ninaamini kama Mungu amekukusudia kufika mbinguni utafika, kwa sababu wapo ambao Mungu amewatoa Misri lakini hawakufika kwenye nchi ya ahadi. Lakini wapo waliofika. Maandiko yanatuambia waliotoka Misri walifika tu ni watu wawili tu. Hata Musa aliyetoka Misri hakufika kwenye nchi ya ahadi. Walifika tu watu wawili ndio waliofika. Wengine waliofika ni wale waliozaliwa njiani ambao walikuwa waijui Misri, lakini walifika. Na watu wawili, Kalebu na Yoshua, walifika. Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao ni wateule kwenda mbinguni utafika. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani kuona wewe unayenifuatilia, unayefuatilia kipindi hiki, ufike kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuahidi atakuja kutuchukua, tuweze kuishi pamoja naye, tuweze kutawala pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Nikuombee mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, katika safari hii tulionayo, katika maisha mafupi haya tulionayo, kumbuka sisi tuna mwisho wetu, tuna mipaka yetu. Kuna kipindi tunafika kwenye kikomo. Tamani ufike mbinguni, tamani unyakuliwe na Mungu, tamani uwe miongoni mwa watoto wa Mungu, tamani wale wateule ambao Yesu amesema ni wachache, uwe miongoni mmojawapo. Nami ninayesema habari hizi natamani niwe miongoni mwa wale wateule wachache, nisije nikafundishe tu na kuhubiria watu wengine wakaenda, mimi nikabaki. Natamani kuona kama wateule ni wachache, mimi niwe miongoni mwa wale wateule. Na maandiko ya Mungu kusema wateule ni wachache sio kwamba aidha ni wachache, ni wale watakatifu, wale watakaoishi maisha ya utakatifu. Hakuna ambaye ataishi maisha ya utakatifu asipate kuwa miongoni mwa wateule. Na ndio maana maandiko yanasema wateule ni wachache, maana kuishi maisha ya utakatifu lazima ujikane, lazima ujitenge, ili wale wateule ambao watakuja kuwachukua Yesu Kristo, wewe uwe ni mmoja wapo, mimi niwe mmoja wapo. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Endelea kuwafundisha watoto hawa, endelea kujifunua juu yao, endelea kuonekana juu yao, endelea kuwapigania na kuwatetea, endelea kuwapigania, endelea kuwasafisha na kuwatakasa. Wape nguvu ya kukumbuka kufanya toba, maana toba ndiyo silaha pekee inayoweza kutusaidia sisi kusamehewa makosa yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.